Guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube kwa jina naitwa Witness, na leo nakuja kuambia kwamba kwa nini Finland na Denmark ni nchi zenye furaha zaidi duniani. Denmark imekuwa nchi yenye furaha zaidi duniani kwa miaka mingi sana mfululizo. Mwaka huu ikiwa imeshika namba 2. Kwa hiyo leo nataka kujua kwa nini. Ni Millard Ayo alipost nchi zenye furaha zaidi duniani na nchi za Afrika hazikufanya vizuri sana, na watu wakawa wanajiuliza mbona Waafrika wazungu wanakujaga huku wanatuambia sisi tu ni watu wenye furaha na nini. Ni kweli kabisa, sisi tuna furaha, tuna vibe, tuko very positive. Lakini furaha inayoongelewa hapa ni in terms of security, yani zile security fund, ehe. Huduma za kijamii, huduma za kiafya, maisha, mfumo wa maisha. Umeona? Leo nataka kuambia sasa sababu kwa nini Denmark imekuwa nchi yenye furaha zaidi duniani kwa miaka mingi mfululizo. Cha kwanza hapa ni free education. Elimu huku ni bure. Kuanzia mtoto anaenda kuanzia anaanza chekechea mpaka anafika chuo kikuu, elimu ni bure. Na pia huku wana child allowance. Yaani una mtoto na bado mtoto anaweza, unapewa pesa ya kusapoti mtoto wako, ile child allowance. Hata kama unafanya kazi unapewa child allowance. Lakini kuna vigezo vya kupata hiyo child allowance. Sio kila mtu anapata child allowance. Kigezo cha kwanza, kama wewe ni mwanamke ambao uko single, single mother, utapewa allowance, ambapo hiyo allowance kwa hela Tanzania wanalipa 1,400,000 kila baada ya miezi mitatu. Yes. Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu anapata 1,400,000. Kwa hiyo kwa mwaka inakuwa mingapi? Unachukua milioni moja laki nne mara nne. Hela ndefu eh? Haya, na kama una mapacha wawili, watatu, wanne, unapewa pesa. Kwa hiyo kama utakuwa na mapacha wawili, utakuwa unalipwa hizo 1,400,000 mara mbili. Umeona eh? Yes. Na kama pia wewe umestaafu lakini bado na mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18, utapata pesa. Kwa hiyo watoto wanalipwa mpaka wafikishe miaka 18 ndio wanaacha kulipa. Na kama baba wa mtoto hajulikani, yaani kama wewe una mtoto lakini baba yake mtoto hajulikani, pia unapata hiyo pesa. Umeona? Na kama wazazi wa mtoto wamefariki, mtoto anapewa hiyo pesa. Kama mzazi mmoja amefariki au wote wamefariki, unapewa hiyo pesa. Na kama pia umekuwa adopted, yani kama umeadopt mtoto, yule mtoto ana haki ya kupata hii hapa pesa. Jamani, msaidie kuniambia nianze kuadopt. Kwa hiyo ndio hivyo vitu vinafanya nchi inakuwa yenye furaha zaidi duniani. Na pia ukifikisha sasa miaka 18, ukienda chuo unakuwa unalipwa pesa ya kujikimu, na hiyo pesa hauirudishi. Yaani sio kama vile mkopo, a. Hii pesa unalipwa tu na hautairudisha. Halafu pia kingine huku huduma za afya ni bure. Yaani ukiugua huku unatibiwa bure. Yaani hata ukiugua tuseme kansa ambayo inaweza kukosti labda milioni 500, utatibiwa mpaka utakapopona. Yaani huku utatibiwa mpaka utakapopona au mpaka utakapokufa, unatibiwa bure. Na inategemeana sasa na ugonjwa. Kwa mfano kuna wengine wanaoumwa, daktari anawaambia wewe huwezi kufanya kazi, subiri mpaka upone. Ule muda wa kusubiri mpaka upone, unalipwa hela za kujikimu, unapata hela ya kujikimu, ya kuendesha maisha, ya kulipa kodi, ya kula, ya kuvaa, unalipwa mpaka pale daktari atakaposema okay, wewe uko vizuri sasa hivi unaweza ukarudi kazini. Umeona? Yeah. Kuna rafiki yetu anaumwa kwa muda mrefu sasa, na daktari alimwambia huwezi kufanya kazi, kaa utulie, relax, take it easy mpaka utakapopona. Kwa hiyo sasa hivi yuko kwenye hizo pesa, analipwa hizo pesa za kujikimu mpaka pale atakapoambiwa na daktari kwamba yuko vizuri kuendelea na kazi. Na pia hapa ukimaliza chuo sasa, ile umemaliza chuo unasubiri kazi, unapata pesa ya kujikimu, ya kulipa kodi, ya kula na kila kitu mpaka pale utakapopata kazi. Kwa hiyo ukimaliza kazi, ukimaliza chuo, hata ukikaa miaka 4 hujapata kazi, miaka 3, utalipwa mpaka pale utakapopata kazi. Halafu sababu nyingine, mfano umepoteza kazi, yaani imefikia kitu labda umepoteza kazi, labda umefukuzwa kazi au unatafuta kazi nyingine, yaani tuseme umepoteza kazi kwa kivyovyote vile, utalipwa mpaka pale utakapopata kazi nyingine. Umeona? Na huku sasa ukiwa mvivu, kuna muda tu unaweza mtu akaamua tu mimi sitaki kufanya kazi, Atalipwa mpaka pale atakapopata kazi nyingine. Umeona, japo sio vizuri, lakini ukipoteza kazi yako huku utalipwa mpaka pale utakapopata kazi nyingine. Yeah. Na ukiwa na medical condition kama hiyo, kama unaumwa huwezi kufanya kazi, unalipwa. Umeona? Yeah. Unalipwa mpaka pale utakapofanyaje? Utakapoweza kufanya kazi. Kwa mfano kama wale ambao labda unakuta kichwani haziko vizuri na nini, hawezi kufanya kazi, wale pia wanalipwa. Umeona? Yes, nadhani nimecover sababu nyingi. Hizo ndio sababu zinafanya hii dunia, no, hii nchi inakuwa yenye furaha zaidi duniani kwa sababu wanakuwa na hizo advantages nyingi. Kwa hiyo mimi sifikiri kama kuna kipindi cha mtu atakapokuwa halipwi. Unaweza ndio, wakati kipindi unalipwa unaweza ukawa haupati hela nyingi, lakini una uhakika wa kuishi, una uhakika wa kupata pesa na una uhakika wa kula. Umeona? Maisha kwa kweli ni mazuri. Hawa wazungu walitunyonya, wakatunyonya, wakajitengenezea utajiri. Hizo ndio sababu kubwa za muhimu ambazo zinafanya watu wa huku wanakuwa wana furaha zaidi duniani. So, asante sana kwa kuangalia. See you on the next video. Bye bye.